Pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mambo ambayo Mungu amekuwa anashare na sisi kuanzia siku ya Ijumaa, najua ni wiki nzima.
Amen.
Wangapi wameona Mungu kwenye maombi haya? Wangapi wameona Mungu akisema na wao? Kuna mambo ambayo Mungu amekuwa anashare na sisi na ninatamani nitulie sana, niaongelee taratibu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunasema nguvu yako iko kwenye ukili wako?
Amen.
Wewe ni roho na unakaa ndani ya mwili.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama unasema amen, sema amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alikuwa anatafuta sehemu ambayo ataonyesha kwamba yeye ni Mungu. Wakati Mungu ameziumba mbingu na nchi, kilichosababisha Mungu asukumike kuziumba mbingu na nchi, alikuwa anatafuta sehemu au mahali ambapo atajionyesha kama yeye ni Mungu.
Amen.
Alikuwa ameshaziumba mbingu, si kweli eh?
Amen.
Aliumba malaika, akamuumba shetani, akaumba vitu vyote vya rohoni.
Yes. Yes. Yes.
Lakini baadaye tunasema Mungu akaamua kuumba nchi.
Amen.
Akaumba mimea, akaumba wanyama. Ukisoma Mwanzo 1 utaona akasema akaumba jua, akaliweka mahali pake, mwezi, maji, kila kitu.
Yes. Amen.
Alafu alivyovitengeneza vile vitu, akagundua kwamba vile vitu haviwezi kujua kwamba yeye ni Mungu na haviwezi kuonyesha ukuu wa Mungu.
Yeah. Mm. Yeah.
Lazima amfanye mtu kwa sura yake na mfano wake, ili auonyeshe ule uungu wa Mungu katikati ya vitu alivyoviumba.
Amen.
Kuna mtu anaweza kanielewa eh?
Amen. Yes.
Nataka unielewe vizuri ili nikikwambia unielewe. Naomba hebu muombe Roho Mtakatifu afungue kinywa moyo wako. Kwa sababu kuna saa unaweza ukawa kanisani lakini uko nyumbani. Na wakati madhabahu inaongea ni Mungu anaongea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunasema Mungu alikuwa anatafuta sehemu.
Amen.
Sema Mungu alikuwa anatafuta sehemu
Mungu alikuwa anatafuta sehemu
ambayo atajionyesha kwamba yeye ni Mungu.
ambayo atajionyesha kwamba yeye ni Mungu.
Ndio maana tukija kanisani sisi tunapenda kumwabudu. Tunaweza tukamwabudu hapa mpaka hata leo tumemwabudu hapa mpaka saa 1 tunabubujika tu hapa. Tumemaliza ibada saa 1:15 ile. Na bado sasa hivi tumeanza tena tunamwabudu. Jana usiku tumemaliza saa 8 ile. Tukapumzika masaa mawili tu kama matatu. Kwa sababu gani? Mungu alikuwa aliniumba. Wastahili sifa za moyo wangu. Na kuabudu
Kuabudu, uliniumba nikuabudu,
na kuabudu
na kuabudu, Ee Mungu wangu, na kuabudu.
na kuabudu Yesu. Kwa Mungu alikuwa anatafuta. Sema alikuwa anatafuta
Alikuwa anatafuta.
mahali ambapo ataonekana na ukuu wake.
Yes.
Akasema sasa, ili nipate mahali pa kujionyesha, cha kwanza lazima nifanye mtu kwa sura yangu na kwa mfano wangu.
Yes. Amen.
Ni extend uungu wangu kwenye hii dunia ambayo nimeiumba.
Yes, hallelujah.
Nadhani mnaelewa. Are we together guys?
Amen. Yes.
Hallelujah.
Amen.
Akasema lazima nimfanye mtu. Mwanzo 1:26.
Hallelujah. Yes.
Tumfanye mtu kwa sura yetu. Sema kwa sura yetu na kwa mfano wetu, wakatawale mimea tuliyoiumba, bahari tulizoumba, samaki tulizoumba, wanyama tulivyoumba.
Kwa sura yetu na kwa mfano wetu. Yes. Hallelujah. Yes. Yes. Yes.
Hapana, we cannot stay in heaven.
Yeah.
Lazima tuumbe mtu kwa sura yetu sisi, sio kwa sura ya mnyama, sio kwa sura ya shetani.
Hallelujah. Amen. Amen.
Kwa sura yangu mimi Mungu, nimfanye Martha, nimfanye Lightness, nimfanye Peter, nimfanye Musa kwa sura yangu na mfano wangu, wakatawale.
Yes. Ndio. Amen. Hallelujah. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Haikutosha.
Yes.
Mungu akatuumba katika ulimwengu wa roho kwenye Mwanzo 1.
Yeah. Yes.
Akatuumba katika roho, akamuumba mwanamke na mwanaume.
Real. Yes.
Akamwambia nendeni mkazae, mkaongezeke, mkatiishe, maana mimi niko mbinguni.
Yeah. Amen.
Zaburi ya 115 mstari wa 16.
Hallelujah.
Mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi, sema bali nchi.
Bali nchi.
Ongea basi, sema bali nchi amewapa wanadamu.
Bali nchi amewapa wanadamu.
Yani tumepewa, sema tumepewa.
Tumepewa.
Ndio maana kusoma kile kitabu tulisoma jana, tukasoma jana ile Waebrania 2:6.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Waebrania 2:6, fungua andika hapo, naanzia hapo ili unielewe kwamba wewe ni nani, ili nikizungumza kinywa positive confession uelewe ni kitu gani ambacho Mungu anakizungumza mahali hapa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Waebrania 2.
6. Biblia inasema hivi, mwanadamu ni nini hata umkumbuke? Come on guys. Ama mwana wa Adamu hata umwangalie.
Yes.
Nisikilize vizuri. Umemfanya mdogo punde kuliko malaika. Come on. Hebu nipandishe vizuri, yani acha kabisa. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Rafiki yangu, usiniangalie hivi kama vile umepigwa sijui umetegwa na mtego wa panya. Wewe umevikwa taji ya utukufu na heshima. Hata kama umeamka asubuhi hujanywa chai, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna taji ya utukufu na heshima Mungu amekuvika.
Amen. Yes. Yes.
Na kama usipogundua kwamba kuna kitu cha tofauti Mungu amekupa, utaishi maisha kama mtumwa.
Amen. Yes. Yes. Mm.
Wacha wewe.
Mm-hmm.
Malaika hajavikwa taji ya utukufu na heshima. Mimi Lightness ndio nimevikwa taji ya utukufu na heshima.
Hallelujah.
Umemtawaza, sema umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Umemtawaza juu ya kazi ya mikono yako.
Kiingereza, you have ordained him. You have dedicated him. Yaani umemtawaza. Unajua kutawaza ni kama rais anapopigiwa kura, alafu anaenda kutawaza sasa wewe ni rais wa Tanzania, amiri jeshi mkuu.
Yes.
Kwa hiyo kwa habari ya kazi za mikono, sema kwa habari ya kazi za mikono, kwa habari ya uumbaji wake, kwa habari ya kazi ambazo ziko duniani, mimi mwanadamu ndo nimetawazwa.
Hallelujah. Kwa habari ya kazi za mikono. Kwa habari ya uumbaji wako. Yes. Amen.
Ndio maana unaona leo watu wanavumbua ndege, leo watu wanavumbua vitu.
Yeah.
Siku nilipanda kwenye ndege nilishangaa sana.
Yes. Amen.
Nikasema hivi mtu anatengenezaje ndege inakaliwa na watu 900 na haianguki?
Mm. Yes.
Ah, tumetawazwa jamani.
Amen.
Tumetawazwa jamani.
Amen.
Nikaenda Nigeria nikakuta kuna sehemu kuna kisiwa. Yaani mji umejengwa katikati ya bahari. Yaani limejengwa, sio kama kulikuwa kuna nchi kavu. Wameinua chuma wakajenga katikati ya bahari. Sema tumetawazwa juu ya kazi za mikono yake.
Tumetawala juu ya kazi za mikono yako.
Akampa akili kwa sababu amemtawaza. Usinichukulie poa.
Yes.
Mwanadamu ni nani? Akasema ukamtawaza, yaani ukampa. Kwa kama umetawazwa, maana yake wewe ni mmiliki halali. Shetani sio mmiliki wa kazi za mikono yako.
Amen.
Shetani sio mmiliki wa afya yako. Shetani sio mmiliki wa biashara yako.
Amen.
Pale utakapogundua kwamba umetawazwa, unapoamka asubuhi unajiangalia unasema asante Bwana kwa asubuhi yangu, kwa kuwa umenitawaza juu ya kazi za mikono yako.
Yes. Yes. Amen.
Ninaiendea biashara yangu, nimetawazwa kufanya hiyo biashara.
Hallelujah. Amen.
Ninaingia ofisini kwangu, nimetawazwa kuingia ofisini kwangu. Haleluya!
Yes, amen.
Siko na wale ambao mnielewi, naenda na wale mnaonielewa.
Amina.
Na hii baada ikiisha utaona moto, utajielewa, utajua kwa nini Mungu amekupa neno.
Hallelujah.
Akasema umeweka vitu vyote, bila watu wanyamazishwe. Umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake. Hivi unanielewa?
Amen.
Niangalie usoni. Sema umeweka vitu vyote.
Umeweka vitu vyote.
Ongea kwa ujasiri basi.
Umeweka vitu vyote.
Chini ya, jamani, ni Biblia, sio Biblia yangu nimekuja nayo hapa. Ndio maana naumiaga kuona tunaishi maisha ya udhaifu. Tunamwabudu Mungu kinyonge. Wastahili. Unatoka na kukojoa, unarudi. Unaangalia wewe umetawazwa. Akasema umeweka vitu vyote chini ya miguu yake.
Amen. Yes.
Sikiliza nikueleze vizuri.
Amen.
Akasema wala mandaramas kwa, akasema umeweka vitu vyote chini ya nyayo zake.
Yes.
Kwa maana katika kuweka vitu vyote chini ya nyayo zake hukusaza kitu kisichowekwa.
Amen.
Ndio maana ukiumwa na ugonjwa unakuendeleza ukuachi, lazima ujue kuna shida mahali.
Amen.
Huo maskini ukiendelea kwa muda mrefu kuna shida mahali.
Amen.
Huo ugumu ukiendelea kwa muda mrefu kuna shida mahali.
Yes.
Anasema hukusaza.
Yeah.
Sema hakusaza. Ongea basi.
Hakusaza. Hakusaza.
Sema tena basi.
Hakusaza.
Hakusaza.
Amen.
Hakusaza chochote kisichowekwa.
Yes.
Kansa iliwekwa chini ya miguu yangu.
Yes.
HIV ikawekwa chini ya miguu yangu.
Yes.
Umaskini ukawekwa chini ya miguu yangu.
Yes.
Mateso yakawekwa chini ya miguu yangu. Shida zikawekwa chini ya miguu yangu.
Amen.
Mungu hakusaza chochote.
Hallelujah.
Niko hapa kuambia asubuhi ya leo ni mfalme.
Yes. Amen.
Wewe ni kuhani.
Amen.
Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna mkono wa utukufu ndani ya moyo wako.
Hallelujah. Amen.
Lazima usimame kama shujaa. Useme mimi sio mtu wa kawaida. Mungu ameniamini akaniweka kwa juu ya kazi ya mikono yake. Hakuweka kwa sababu ya vyeti vyako. Hakuweka kwa sababu ya wazazi waliokuzaa. Hakuweka kwa sababu ya uzee wako wa ujana.
Chagua toka mbali, akakuita toka mbali, akasema mwanangu, njoo unanifaa, njoo unanifaa, njoo unanifaa.
Yes.
Hamuelewa? Katika mambo yote Warumi 8:28, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Yes. Hallelujah.
Sasa ili vitu vyote viwe chini ya miguu yako, lazima umpende, lazima ujifunze kumwabudu, lazima ujifunze kuelewa kwamba wewe ni nani ndani ya Kristo.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya.
Hallelujah. Yes.
I am a new creature. Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Kristo, kiumbe kipya kimewekwa, kimetawazwa juu ya kazi.
Amen. Hallelujah.
Umenielewa?
Hallelujah.
Umenielewa?
Yes.
Nataka mnielewe. Nataka ukampige shetani kibuti.
Yes.
Nataka uyapige matatizo yako kibuti.
Yes.
Useme I know who I am.
Yes.
I am a chosen generation. I am a powerful generation.
Amen.
I am a chosen generation. Mimi ni mtoto wa Mungu.
Amen.
Nimezaliwa na Mungu.
Yes.
Mimi ni mbegu ya Mungu.
Yes.
Nina DNA ya Mungu. Nimetawazwa.
Amen. Hallelujah.
Unaingia kwenye hiyo familia unasema wewe maskini wa hii familia.
Yes.
Kuna Yusufu ameingia hapa.
Amen.
Ametawaza juu ya kazi ya hii familia. Kupitia mimi familia itainuka. Kupitia mimi familia itabarikiwa. Kupitia mimi familia itabarikiwa. Itajulikana kwa sababu nimetawazwa.
Hallelujah.
Nimetawazwa.
Amen.
Nimetawazwa, mimi nimetawazwa. Shetani akiniona anaona mtu aliyetawazwa juu ya kazi zote.
Hallelujah. Amen. Yes.
Haleluya. Kwa Mungu alikuwa anatafuta sehemu ambayo ataonyesha kwamba yeye ni Mungu.
Hallelujah.
Ndio maana aliamua kukutawaza ili chochote utakachokifanya kisipingwe.
Yes.
Kuna mtu ananielewa?
Amina. Amen.
Alitaka mtu wa kushirikiana naye ili aanze kuonyesha uungu wake kupitia wewe hapa duniani.
Yes. Amen. Yes. Hallelujah.
Mungu hawezi kuja kufanya chochote duniani kama upo. Ndio maana alikutawaza.
Yes. Amen.
Tukaambiwa mbingu ni mbingu za Bwana, nchi ametupa wanadamu.
Yes. Amen.
Sasa nakuangalia wewe uliyetawazwa, unatembea kama mtumwa, wakati Mungu hawezi kushuka duniani bila kukutumia wewe.
Yes. Amina.
Hao vyote unaona huko barabarani unatakiwa ukawatembeze.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Hao wenye njaa unatakiwa ukawape chakula.
Amen.
Wakiamka asubuhi kwambia Bwana, tuma malaika wako atulete chakula. Mungu amekuwa ameshakubariki, amekutawaza juu ya pesa, anakugusa, unaenda, unalisha wajane, unalisha yatima, unalisha wahitaji. Ukikutana na viwete njiani, wanaomba, wanaambia wewe, mimi nimetawazwa juu ya kazi za Mungu, fedha na mali sina. Kwa jina la Yesu simama uende, kwa kuwa kazi zile ambazo Yesu alizifanya mimi ninazifanya.
Amen.
Sikutii moyo na kuambia fact, sema fact.
Fact.
Sema fact.
Fact.
Shida wa Afrika tunajua kila kitu tunatiwa moyo. Ndio maana tunashindwa kutoboa maeneo yetu. Ndio maana tusijui haki zetu.
Ndio.
Tunateseka kwenye nchi yetu wenyewe, nyumbani kwetu wenyewe.
Yes.
Tunalia kwa sababu we don't know the authority that God has given us.
Kabisa. Hallelujah.
Leo nimekuja kukuambia simama mahali ambako Mungu amekusimamisha.
Amen.
Usikae mahali ambako shetani alikuweka. Usikae mahali ambako miungu ya kweli ilikuweka. Usikae mahali ambako wachawi walikuweka. Kuna sauti moja kwenye hii madhabahu inasema katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema yote wale aliowaita kwa kusudi lake, kwa kuwa wale aliojua toka asili, aliwachagua toka asili wafananishwe na mfano wa mwana wa pendo lake, na wale aliowachagua hawa akawahesabia haki, aliowahesabia haki hawa akawatukuza. Tunayeweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu.
Hallelujah.
Umestahili Yesu,
Umestahili Yesu.
umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Weka hivi, umestahili Yesu,
Umestahili Yesu.
umestahili Baba.
Umestahili Baba.
Tutapiga kelele ya tuachi. Umeelewa? Yaani mimi nikiimba, nikiwa nahubiri, kuimba ndio kunanipaka sasa kuhubiri kwenyewe.
Hallelujah. Amen.
Kwa hiyo lazima unielewe. Yaani amenitawaza.
Yes.
Unajua shetani alitaka tutawaze kwenye umaskini.
Ndio.
Mume wangu, Shetani anataka leo umevaa tena shati ambalo ulikuwa unavaa wakati unanichumbia. Mume wangu kilichonifanya nimpende. Sasa niwaambie huku naendelea kuhubiri.
Yes. Eh.
Akiwa kijana alikuwa anavaa mashati meupe na suruali nyeusi alafu anachomeka.
Eh. Wa.
Dada Salome ni shahidi. Alikuwa akija kanisani yani anakuwa msafi.
Anyoka.
Sasa ni kaka ni msafi.
Amen.
Maana mashati yake ni meupe na suruali nyeusi.
Yes. Amen.
Anachomeka.
Yes.
Sasa ni muda mrefu sana sijaona akirudia hiyo kitu. Leo naona amevaa shati nyeupe na suruali nyeusi akachomeka.
Oh. Yes.
Najua mpaka tumeshangaa mchungaji kulikoni amechomeka. Ah, amekutukumbushia mbali.
Yeah.
Sema ametawazwa juu ya kazi zote.
Ametawazwa juu ya kazi zote.
Tunaendelea.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa karakta ya Mungu ni uumbaji. Ni uumbaji au tabia ya Mungu katika uumbaji ni wewe kuweza kuwa mtawala sawa sawa na kile ambacho alikuwa anasema. Kwa hiyo Mungu alipomfanya mtu kwa mavumbi kwenye ile Mwanzo 2:7 akamfanya mtu kwa mavumbi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akampulizia pumzi, sema akampulizia pumzi.
Akampulizia pumzi.
Sitaki kusoma kila kitu, utaona kwenye Mwanzo 2:7.
Amen.
Akampulizia pumzi, manake ile sehemu ya Mungu, ile roho ya Mungu alipotengeneza mtu katika mavumbi, sasa ili aje kuishi duniani.
Amen.
Maana tulivyoumbwa kama roho tulikuwa tuko mbinguni.
Yes.
Ila sasa kuja duniani lazima mwili uje. Sema lazima mwili.
Lazima mwili.
Lazima ili dubwasha.
Lazima ili Yes.
Ili litembee. Lile, licheke, lifurahi.
Amen. Yes.
Maana Mungu anahitaji kitu atakachokitumia kama kibebeo chake.
Yes. Amen. Hallelujah.
Sasa alipokitengeneza hichi kibebeo cha nje hiki, akasema lightness yawe mwanamke asio mwanaume.
Yes. Yes.
Godfrey awe mwanaume asio mwanamke.
Yes.
Light, akasema sasa hii sasa nimepata kibebeo. Sema nimepata kibebeo cha kubeba kazi zangu, cha kutangaza ukuu wangu.
Amen. Nimepata kibebeo cha kubeba kazi. Amen.
Sasa napuliza roho yangu ndani yake.
Amen.
Ninaingia ndani ya huyo mtu ili nisizuilike na mazingira ya duniani.
Hallelujah. Amen.
Maana mimi ni roho, siwezi kutawala duniani nikiwa roho. Sasa naingia ile sura na mfano wake sasa ikaingizwa ndani.
Amen. Yes. Amen.
Sema come on.
Amen. Come on.
Acha kabisa wewe.
Amen.
Napenda kazi ya kuhubiri nyie. Ai ai ai.
Amen.
Kazi nzuri sana, inafurahisha.
Yes.
Sasa sema sasa mwanadamu akawa nafsi hai.
Sasa. Yes.
Roho wa Mungu yuko ndani ya mtu.
Amen.
Adamu akaanza kuoperate kama Mungu.
Yes.
Akimwona simba anasema we ni simba, we ni kinyonga, wewe ni chawa, wewe ni kunguni.
Yes. Yes. Amen. Yeah.
Yaani hakuna mtu alimwambia huyu ni kunguni.
Yes.
Hakuna mtu alimwambia huyu ni tembo. Alikuwa na akili za Mungu, alikuwa na fahamu za Mungu, alikuwa Mungu yuko ndani yake.
Yeah. Amen. Amen. Yes.
Alafu Mungu akawa na fellowship naye. Kila siku jioni Mungu anashuka, anakaa na Adamu, anaongea kwa habari ya uumbaji.
Yeah. Amen. Yes.
Hapa mwanangu nifanyeje? Anambia Mungu hapa fanya hivi.
Amen. Yeah.
Wanaongea pamoja, wanakaa bustanini pamoja.
Yes. Amen. Hallelujah.
Leo bustani ilikuwa duniani, haikuwa mbinguni.
Amen. Amen.
Shetani akaona gere, sema akaona gere.
Akaona gere.
Akaingia akachafua ile kitu. Lakini Mungu hakuridhika.
Yeah.
Akasema ninashuka mwenyewe kama Mungu.
Amen.
Ninaenda kuua ule mwili ambao ulikuwa unafanya dhambi.
Yes.
Ule mwili uliokula tunda.
Yes.
Ninaenda kusulubisha kwenye msalaba.
Amen.
Alafu hao wanadamu nilioumba, ninaua miili yao.
Yeah. Yes.
Alafu mimi naishi ndani yao. Ndio maana sasa tumesulubishwa pamoja na Kristo.
Amen. Yes.
Lakini tu hai. Sio mimi naishi tena, Wagalatia 2:20, bali Kristo.
Ndio.
Sema bali Kristo
Ndani yangu.
Ukisoma ile kitabu cha Wakolosai 3:3 anasema lakini tulikufa na uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo.
Yes. Amen.
Kwa Mungu alivyokuja akasema kinachowatesa ni ya macho.
Yeah.
Kinachowatesa ni huu mdomo, unakula kula sana.
Yes.
Hautaki kufunga huu mdomo.
Yes.
Huu mdomo ukiona chips. Kuna watu hapa hawajafunga kwa sababu ulitoka kwenye sherehe. Kinachowatesa ni hizi tamaa mwili. Akiona tu mwanamke. Kinachowatesa ni tamaa.
Yeah.
Hata kama kwenye masturbation kuring kuring kuring. Hilo ni kitu lake linamtesa. Hawezi kulala kitandani akatulia.
Yeah.
Akiona
Yes.
hicho ndio kinawatesa watoto.
Ndio.
Kinachowatesa ni wivu.
Yes.
Ni majivuno.
Ndio.
Wanabeba watu moyoni hawezi kuachilia.
Kabisa.
Sasa nafanyaje ili niishi ndani ya hao watu? Akasema naenda kuua mwili. Sema naenda kuua mwili.
Hallelujah. Kuua mwili.
Akamwambia Yesu ambaye ni Mungu.
Yes.
Uliacha enzi yako na mamlaka ya Shuka kutukomboa. Sema wastahili. Inua mikono yako, sema wastahili, wastahili. Sijasikia sauti za watu wanaosema wastahili. Wastahili. Mwana kondoo wastahili, uliyechinjwa ukawanunulia Mungu watu kwa damu yako. Kwa Mungu akasema hapana, kuna kitu nimeweka ndani ya Lightness. Mimi sikumuumba mwanadamu akawe mzinzi, sikumuumba mwanadamu akawe mchawi, sikumuumba mwanadamu akawe wakala wa shetani, sikumtengenezea shetani watu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Nilimuumba mwanadamu ili aseme kama mimi, aongee kama mimi, atangaze sifa zangu duniani.
Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Mungu hakumuumba mwanadamu afe. Ndio maana sema hafi mtu hapa.
Ndiyo. Hafi mtu hapa.
Niguse, hafi mtu hapa.
Mtu hapa.
Utakufa baada ya kumaliza kazi.
Amen.
Eti miaka 20, 30, 40, 50 unaenda wapi wewe? Hata mkwambia mbinguni una kazi za kufanya. Kule hamna kazi wewe.
Hapo. Amen.
Sitakufa bali nitaishi.
Hallelujah.
Umeelewa? Sikuumbwa kufa.
Amen.
Mbona zamani watu waliishi miaka 900?
Yes.
Umeelewa? Kwa sasa akashuka Yesu.
Amen.
Akaingia ndani ya watu, akasema bali wote waliompokea. Yohana 1:12, aliwapa uwezo wa kuwa watoto wa Mungu.
Amen.
Tukatolewa kuwa binadamu, tukarejeshwa kuwa watoto.
Yes.
Sasa sio kila mtu alipewa nafasi ya kuwa mtoto, ni yule tu aliyempokea.
Amen. Amen. Yes.
Ndio maana uko kanisani leo. Wangapi wamempokea Yesu hapa?
Amen. Amen.
Wangapi wamempokea Yesu hapa?
Yes.
Mungu akasababisha tuzaliwe mara ya pili.
Amen.
Ndio maana Nikodemo alimwendea Yesu usiku akasema, nifanyeje niweze kurithi uzima?
Mm.
Akamwambia Nikodemo, wewe sikiliza Nikodemo, huwezi kuwa mtoto wa Mungu kama usipozaliwa mara ya pili.
Uh-huh. Yes. Ndio.
Maana umezaliwa kwa mwili uharibikao, umezaliwa kwenye mavumbi, umezaliwa kwenye shida, kwenye mateso, kwenye laana za kwenu, mizimu ya kwenu, vitu vigumu, lazima uzaliwe.
Ndio. Yes. Yeah. Yeah.
Sasa nini kilikuwa kinazaliwa pale? Ni ile roho ambayo iliondoka kwenye bustani ya Edeni. Mwanadamu tunaambia kwenye bustani alikufa, lakini hakufa kimwili, ila kiroho alikufa.
Yes. Amen.
Kwa kuzaliwa mara ya pili, kuzaliwa mara ya kwanza, mama yako anakuleta duniani na huu mwili. Si unaniona mimi eh?
Yes, amen.
Na ninamfanania kweli, kwa sababu amenileta kwenye dunia.
Amina.
I resemble her.
Amen. Yes.
Sasa kuna wewe sio mwili, niangalie tena usoni. Wewe sio nini?
Amen. Mi sio mwili.
Wewe sio nini?
Sio mwili.
Sasa lazima nizaliwe mara ya pili. Sasa nilipozaliwa mara ya pili, manake ile authority, ile mamlaka, ule uungu ulizaliwa tena ndani yangu.
Amen. Yeah. Amen. Ndio. Amen.
Ndio sasa wote waliozaliwa aliwapa uwezo wa kuwafanyika watoto.
Amen.
Wote waliompokea.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana jinsi Mungu alipenda ulimwengu, Yohana 3:16, hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na haya.
Yes. Amen. I am a child of God.
Kuna mtu anasema barabara baba, hivyo hivyo, sema tena.
I am a child of God.
Mwambie niangalie rafiki yangu. Hata kama umeumizwa kwenye mahusiano, haya.
I am a child of God.
Hata kama umelala njaa,
I am
come on, come on.
of God.
Hata kama watu wanakudharau, unaona una thamani mbele zao.
I am a child of God.
Mimi ni mtoto wa Mungu, nimezaliwa na Mungu.
Yes.
Kila kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani yetu.
Amen. Yeah. Hallelujah. Yes. Amen.
Simona hapo waraka wa kwanza wa Yohana 4:3, 3 Yohana 4.
Yes.
Wakati Mungu ananipa huduma hii akaniambia, mwanangu, simamia ile andiko, kwa kuwa umezaliwa na Mungu. Wote watakao kuja hapo watakuwa wamezaliwa na Mungu na lazima washinde. Akasema kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu hushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kushindako ulimwengu, hiyo imani Sasa sema sasa, kuna lugha za mbinguni, kuna lugha za Mungu ambazo ndio password za kumpata Mungu.
Amen. Amen. Yetu. Sasa. Yes. Amen. Yes.
Umeelewa?
Amen.
Msema mwenzako kuna lugha za Mungu.
Kuna lugha za Mungu.
Hizo ni lugha za watoto wa Mungu, ndio tunatakiwa tuziongee.
Hizo ni lugha za watoto wa Mungu.
Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa mara nyingi watoto wa Mungu tunatengwa kwa maneno ya vinywa vyetu, tunakamatwa kwa maneno ya vinywa vyetu.
Amen. Yes. Amen.
Umeelewa?
Amen.
Lazima tujifunze kuongea lugha ambayo Mungu anaisikia.
Amen.
Lazima tujifunze kuongea lugha ambayo Mungu anaielewa.
Yes, amen.
Biblia inasema dhaifu aseme nina nguvu, mgonjwa aseme mimi ni mzima, maskini aseme ni tajiri.
Mm. Hallelujah. Yes.
Mungu ana lugha zake za positive.
Amen.
Niangalie usoni, mwambie unaelewa lugha gani? Sasa tulichokuwa tunakishughulikia kwenye haya maombi, Mungu alikuwa anasema, wanangu, natamani muongee lugha yangu.
Unaelewa?
Lugha yangu ni positive, kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Amen.
Ukipita kwenye moto unaongea lugha ya Mungu na sio lugha ya dunia.
Hallelujah.
Ukilala njaa unasema katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na mimi. Mungu ni baba yangu.
Amen. Hallelujah.
Wewe ni baba, ni baba, ni baba.
Baba. Baba.
Yes, unauona wema wa Mungu. Sasa wanadamu wengi tumetegwa kwa sababu tumeokoka, lakini tunazungumza lugha za duniani. Warumi 12:1, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu. Unapokuwa sasa mtoto wa Mungu, umezaliwa mara ya pili, kuna kitu kinaitwa kufanywa upya. Sema kufanywa upya. Mungu alikuwa anatufundisha akatuambia hivi, kuna lugha ukiziongea malaika wazielewi.
Yeah.
Kuna lugha ukiziongea mbingu hazizielewi.
Amen.
Kuna lugha ukiongea mbingu inaelewa. Come on!
Amen. Hallelujah.
Na vita ambayo shetani anafanya na mwanadamu, shetani mwanadamu asiongee lugha ya Mungu.
Yes. Amen. Amen.
Mwanadamu asiongee lugha ya Mungu.
Yes.
Hatukuwa tuongee matatizo, hatukuwa tuongee shida.
Yeah. Amen.
Na tangu tumezaliwa shetani alitengeneza mfumo wa sisi kukuwa na lugha yake.
Yeah. Ndio.
Mtoto anazaliwa, mzazi huyu ni mbwa tu.
Mm.
Huyu cheke alipokaa kichwa chake kama kiberenge. Hichi kitoto si yaani umeanza kuzungumzia lugha ambazo hazikuwa za Mungu toka ukiwa mdogo.
Eh. Kabisa kabisa.
Toka ukiwa mdogo, rafiki zangu.
Yes.
Siku hizo ukiingia kwa mtaani unasikia vijana, juzi kasikia jamaa mmoja anaita dereva, "We shetani." Eh? Nikamwambia kaka unaitwa shetani, ndio jina langu la mtaani. Kashapewa lugha.
Yeah.
Nikamwambia lazima utakuwa kama shetani.
Yeah.
Na sikiliza. Hichi kitoto kama kichawi vile. Lugha, sema lugha.
Look.
Maneno yanaanza kuingizwa ambayo sio mpango wa Mungu, na maneno ni roho, yanaingia na kutengeneza.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mungu aliumba dunia kwa neno.
Hallelujah.
Umeelewa?
Amen.
Maneno ndio maana Biblia ikasema umetegwa kwa maneno ya kinywa chako.
Yes.
Umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako.
Yes.
Methali ngapi? 6 ni 6:2 au 18:21.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Akasema tumbo la mtu hujazwa matunda ya kinywa chake.
Yes.
Nao wapendao mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Yaani kwenye mdomo wako kuna kitu kinaitwa mauti.
Amen.
Sema mauti.
Mauti.
Kwenye mdomo wako kuna kitu kinaitwa uzima. Sema uzima.
Uzima.
Mungu ameachilia. Ulimi ni kama dereva wa maisha yako.
Hallelujah.
Kinywa chako ndio maisha yako.
Amen.
Nakwambia kinywa cha Mungu ndio kilisababisha uumbaji.
Yes. Amen.
Mungu alitumia kinywa chake kusema, akasema, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Amen. Amen.
Mungu akasema bahari itoke na nchi kavu ionekane, ikatokea. Na mimi ndani yangu nina roho wa Mungu, ninasema kama Mungu na vitu vinatokea.
Amen. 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 Yes.
Sasa kuna saa shetani anatumia vinywa vyetu. Saa ingine tunaongea kama Mungu, baadaye tunageuka tunaongea kama shetani, tunang'oa yale mapando mazuri ambayo tulikuwa tumeyapanda.
Amen. Mm.
Ndio kazi tulikuwa tunashughulika nayo hapa, kung'oa kila mapando yaliyotokana na maneno uliojisemea, uliosemeshewa, uliojizungumzia.
Yes.
Kuna mpaka maneno yamezungumza kwenye familia, watu wakaingia kwenye madhabahu za giza wakafanya incantation, wakasema hii familia wataolewa.
Amen. Yes.
Sikiliza, uchawi ni maneno. Niangalie, uchawi ni maneno.
Amen.
Uchawi sio zile irizi.
Yes.
Uchawi ni maneno.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Mtu analogwa kwa maneno, mtu anabarikiwa kwa maneno.
Hallelujah. Amen.
Baraka ni maneno. Ndio maana Biblia kitabu kile cha Warumi 10:17 akasema imani basi, imani uje kwa kusikia na kusikia nini?
Amen. Yes.
Na kusikia nini?
Neno la Kristo.
Na kusikia nini?
Neno la Kristo.
Na imani ndio mwenye kiwango ataishi kwa imani yake mwenyewe. Waebrania 10:28. Akisitasita roho yangu haina furaha. Naisema akisitasita roho yangu haina furaha.
Akisitasita naye.
Na ukienda Waebrania 11 mstari wa 3 andiko anasema kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa, hata vitu vinavyoonekana havikutokana na vitu vilivyokuwa dhahiri.
Yeah.
Uliumbwa kwa neno la Mungu.
Amen.
Vitu vilivyo dhahiri havikutokea kwa vitu visivyo dhahiri.
Amen.
Kwa na maisha yetu Mungu ametupa mdomo. Sema ametupa mdomo.
Ametupa mdomo.
Sema ametupa mdomo kwa ajili ya kuongea positive.
Ametupa mdomo. Yes.
Leo tuna wanadamu wengi Wako hapa kanisani, mawazo yao, maneno yao hayafananii watoto wa Mungu.
Amen.
Biblia ikasema maneno ya mawazo yangu ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako.
Amen.
Ndicho nachokuambia.
Hallelujah.
Hakikisha ibada ya leo unafanya scanning ya maisha yako.
Amen.
Kuwa kama Mungu amesema wewe ni mshindi, sema mimi ni mshindi.
Amen.
Hata kama unaona unaanguka, wewe endelea kusema mimi ni mshindi.
Amen.
Maana malaika wanafanyia kazi neno la Mungu kwenye maisha yako.
Amen.
Ndio maana Yesu alimwambia shetani, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, Mathayo 4:4, bali kwa kila neno. Sema kwa kila neno.
Kwa kila.
Tuko kwenye somo, pastor, usiogope. Sasa niongelee posti kwamba mnakuwa excited about the word. You are excited when you hear the word of God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Akasema mtu ataishi kwa mkate tu. Ndio maana sisi tumekaa hapa kanisani Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hatujala, tukiamini kwamba miili yetu haishi kwa mkate tu, sio kwa makande tu, sio kwa ugali tu, sio kwa wali tu.
Amen. Amen. Yes.
Tulikuwa tumekaa tunamwambia Bwana, sema neno, sema neno.
Yeah. Amen.
Kazi yetu ilikuwa tu rema sika yanda reko seke tere baba rima sika yanda raba sika.
Amen. Amen. Hallelujah.
Shetani sikia, siishi kwa mkate tu, sibarikiwi kwa cheti changu tu, siinuliwi kwa akaunti zangu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Bwana.
Amen. Yes. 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 Amen. Hallelujah.
Lakini hilo neno lazima ulikubali.
Amen.
Hilo neno lazima ulikiri kwa ujasiri.
Amen.
Mungu hawezi kufanya kitu ambacho hujakikubali.
Yes.
Mungu hawezi kufanya kitu ambacho hujakikiri. Ndio maana Mungu anatembea sawasawa na ukiri wako.
Amen. Yes.
Mungu anatembea sawasawa na ufahamu wako, sawasawa na uelewa wako.
Yes. Amen.
Linda sana moyo wako, linda sana kinywa chako, kwa kuwa ndiko zitokako chemichemi.
Yes. Amen. Za uzima.
Watu wa live mpo, mnaniona eh?
Amen.
Facebook mnaniangalia. Linda sana kinywa chako.
Amen.
Unanitazama kwenye madhabahu hapa, tunakuambia maneno yako ndio nguvu zako.
Hallelujah.
Maneno yako ndio hatima yako.
Amen.
Maneno yako ndio ushindi wako. Mungu hawezi kufanya kitu zaidi ya kile unachojisemea.
Amen. Amen.
Umeelewa? Ukisema mimi ni mgonjwa, Mungu hawezi kuponya tena.
Amen. Ndio.
Kwa sababu umeshajipa identity.
Yes.
Umeshajiaminisha.
Yeah.
Mimi ni maskini, Mungu hawezi kupita tena.
Yeah.
Umeshajibatiza.
Yes.
Umeshajitawaza kwenye umaskini.
Ndio.
Ndio maana akasema maskini aseme mimi ni tajiri.
Yeah. Yes.
Maana kwenye Biblia hakunaga lugha ya watoto wa Mungu kuwa maskini.
Amen.
Unaambia shetani, wewe usinichezee. I know who I am.
Amen.
I know who God says I am. What he says I am. When he says I am. I know who I am. I'm walking the power. I'm walking the miracle. I live the life of favor. I know who I am, the chosen generation, called for to show his excellence.
And
All I require for life, God has given me. I know.
I know who I am.
Sasa sio unasema I know I am. Sasa yani mimi nakufa jamani, mimi ni maskini. Oh, nimeachwa jamani, nimeachwa. Wewe mtoto wa Mungu anaachwaga? Mwambie ondoka baba, ondoka.
Kabisa.
Kuna mtu anakuja kutoka somewhere, sema somewhere.
Somewhere.
Ala! Sina hela. Una hela?
Amen.
Hela sio makaratasi, hela ni roho.
Ndio.